ZaaaaaNdaniii ya leo bwana, tuchukue nafasi hii kumpongeza Ajwa.
Sio kumpongeza.
Kumpongeza msanii wetu, msanii Diamond Platnumz. Unajua mtu akifanya vizuri hatuna budi sisi mashamsham kumpongeza Babu Idi. Kumpongeza Diamond Platnumz amefikisha Vingereza.
Amefikisha subscribers.
Sitaki hata kuwapatanisha logombana saa hizi. Nini?
Subscribers.
Subscribers. Aha, uoga tu kumbe naweza kutamka.
Unaweza na sio shida zako.
Subscribers.
Alafu subscribers kwa Kiswahili nini?
Milioni 7.
Nini Subscribers.
Babu Idi wasemaje?
Bwana sio shida zako.
Bwana wewe hivi hivyo shairi mashamsham na Vingereza wapi na wapi?
Bwana hivyo. Kwa Kiswahili ni nini?
Inasemaje kwa Kiswahili?
Mwenyewe
Producer kwa Kiswahili inasemaje?
Inasemaje?
Wafuatiliaji ni watu ambao watazamaji ni watu wa viewers, viewers
Watazamaji ni viewers.
Aha.
watazamaji,
Sasa hiyo kwa Kiswahili inasemaje?
Yaani hawa kuna account
wafuasi, yani kama wafuasi, kama vile kwa Instagram
Wafuasi. Na wale wa Instagram wanaitwaje?
wafuasi tuseme.
ni wafuasi hivyo
Pia wafuasi.
Wafuasi.
hivyo, sema utofauti
Yaani kuna mtu akija kwako Juma umeweka video, anakuja tu anaifungua video yako lakini hakufollow.
Jamani nyie mambo haya.
Alafu yule anayefollow ndo anaitwa subscriber.
Sabu?
Scriber.
subscriber kwenye upande wa niko hivyo kwenye upande wa YouTube anaitwa hivyo, lakini kwenye Instagram anaitwa follower.
Ni hivyo kweli Babu Idi?
Followers.
Aha.
Kwa hiyo hawa sasa kwa sababu ni wanasibu ni wengi, kwa wanaitwa subscribers.
Kiingereza. Watu andalie Panadol ndani.
Wangapi?
Milioni 7 Babu Idi mpaka sasa hivi.
Wewe.
Amekuwa wa kwanza eh? Wamekuwa wa kwanza ni kwenye nini?
Sio East Africa,
Jangwa la nini?
Jangwa, yani katika nchi ambazo ziko
Sub-Sahara.
Sub-Sahara.
chini ya jangwa la Sahara.
Aha, amekuwa. Pongezi kwake na hatukukwamia hapo kwa sababu tumepiga story na IT wake. IT wake Kim Kando.
Aitwa wake
Mwenyewe anamuita Kim nani?
Mwito
Kim Kiando.
Kim Kiando.
Kim Kian Alo Stars.
Aliyempa ile Kiando nani?
Si jina la nani la nani huko Udigoni huko.
Jina refu hili jamani. Roa Shamira.
Udigoni kule.
Udigoni eh?
Wewe moyo Shamira mwenyewe.
Hivi Kim na Abasi ni wapoje?
Abasi
Kim na Shamira wana undugu na Shamira Mshangama.
Abasi Mgaza. Nani watu wa Tanga wale.
nani?
Kim nani basi ana
Abasi.
Abasi na
undugu na
Abasi anamuita Kim shemeji.
Shamira.
shemeji.
Hivyo. Kwa hiyo Abasi kaolewa na Kim.
Kwa Abasi kaolewa.
Na
Shemeji yake.
ndio kaolewa.
Ndio kaolewa.
Hajaolewa, ni shemeji yake.
Sasa yupo ukweni, uko umeni.
Yupo ukweni, si upande wa mwanamke.
Abasi anaishi kwake. Na yeye anaishi kwake. Sema tu Kim ndo kamuoa dada yake nani?
Hivyo sasa ndio kaolewa.
Sasa si ndio wewe, si mbona unarahisisha? Haya, twende tumsikilize Kim.
Na sisi nini?
Kim Kendo, mimi ni mkuu wa masuala ya kidijitali katika lebo ya WCB Wasafi. Ni habari kubwa kwenye industry ya muziki kwa sababu subscribers ni watu muhimu sana katika upande wa YouTube, kwa sababu ukiwa unapokuwa na subscribers wengi, maana yake unaingiza pesa nyingi, unapata views wengi, na wale wa subscribe maana yake watakuwa na mwendelezo wa kutazama video zako hata kama zikiwa zimetoka muda mrefu uliopita. Na pale pale unapoachia nyimbo mpya au kitu chochote kipya, wao wanakuwa wanatumia ujumbe katika vifaa vyao wanavyovitumia, either TV ama simu au laptop, kwamba Diamond Platnumz ameupload show mpya au ameachia video ya muziki mpya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu sisi na katika industry nzima, na hata katika media kubwa Afrika wameshaanza kuandika hiyo habari kwamba Diamond amekuwa msanii wa kwanza kufikisha subscribers milioni 7, na kwetu sisi lengo ni kufikisha subscribers milioni 10 ili tupate ile tuzo ya mwisho kabisa kutoka YouTube. Of course nasema ni wa kwanza, na ndio maana habari imekuwa kubwa katika sisi tunahesabiwa katika wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara. Hizi nchi za kaskazini kwa kuwa wana asili ya Uarabu, kwa wanakuwa wako included na wasanii wengine. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara, Diamond Platnumz ni msanii wa kwanza mwenye subscribers wengi, mwenye views wengi. Sio subscribers tu, hadi views wengi pia Diamond amefikisha.
Na kitanzania pengine ni nani ambaye anamfuata na Afrika kwa ujumla ambao wako chini ya jangwa la Sahara?
Kwa Tanzania obviously ni WCB Wasafi lazima. Kwanza ni Vanny Boy na subscribers na jumla ya watu milioni 4, na sio Tanzania tu, kwa wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara, kwanza ni Diamond mwenye milioni 7, wa pili ni Rayvanny ana milioni 4, alafu wanakuja wa Nigeria ambao ni kama msanii CK. CK nyimbo yake ile ilimletea subscribers wengi, ana jumla ya subscribers na mwenyewe kama milioni 3, pamoja na Harmonize, Burna Boy, David, wote wana milioni 3, wanakuapishana point ndogo ndogo. Kwa Tanzania tuna Diamond, tuna Rayvanny ambao ndo wanaongoza, and then anakuja CK, Harmonize, wote wana milioni 3 3.
Sawa, kibiashara pengine inamsaidiaje hii msanii?
Na kama nilivyokuambia, maana yake kazi inawafikia watu wengi, lakini pia pesa pia inaongezeka kwa sababu wanavyoendelea kuwa wingi, maana yake una uhakika kazi zako zote unazoziupload ndani ya YouTube, maana yake una uhakika wa watu wengi kutazama, lakini pia watu wanaotazama pia wanakusaidia pia kufikisha kwa watu wengine. Kwa hiyo inamsaidia msanii kazi zake kufika kwa watu wengi, lakini pia kupata views wengi ambao ni biashara hiyo pia tayari inamuongezea msanii kipato, na kama nilivyosema mwanzo views pia.
Kama umepata nafasi ya kuwa naye karibu, pengine baada ya kushare hii taarifa katika mitandao ya kijamii, yeye amelizungumziaje hili bwana Kim?
Ni kitu kikubwa na alikuwa anaona kwake yeye lazima itatokea, lakini kama nilivyosema, ahadi yetu sisi kama sisi ni kufikisha subscribers milioni 10, kwa sababu ukifikisha subscribers milioni 10 unapata Diamond Plaque. Yeye anaitwa Diamond, na akiwa na Diamond Plaque maana yake kwetu sisi tutakuwa tumetimiza lengo. So kwa sasa hivi kwetu sisi bado ni hatujafikia malengo yetu, kwa bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kazi mpya zinaendelea kutoka, numbers ni kubwa of course, na hii inaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia tofauti yake yeye na wa pili ni zaidi ya subscribers milioni 3, na si kitu kidogo. Kwa maana yake ukichukua subscribers wa mtu wa pili na watatu ndio unamfikia Diamond. Kwa hiyo unaweza ukaona gap kubwa aloacha watu, na bado tunaendelea na kasi ile ile kuhakikisha tunafikisha subscribers milioni 10 na kuweka hii rekodi, sababu si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Mashamsham.